E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi mno, muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Zuchu. Kuna hii video Zuchu alipokuwa sasa akifanya hizi photoshoot ambazo ni za picha ambazo nimetoka kuletea. Alipokuwa akifanya photoshoot kutoa hizo picha, basi hii ni video ambayo Zuchu bwana hapa alikuwa akicheza na kuenjoy mziki mzuri. Ila Zuchu mmoja kati ya wadada ambao wanajiheshimu sana, na yeye pia hajaonesha tumbo, na watu naona hawaombi picha za tumbo kama ambavyo walikuwa wakimuomba Wema Sepetu. Zuchu bwana yeye wamemwamini moja kwa moja. Ndio maana hapo unaona watu wanasema Zuchu sasa wewe hii ndo mimba, ila Wema Sepetu ile alitupiga. Ndio maana watu walikuwa wanaomba mara picha za tumbo mara sijui nini, lakini Zuchu hawajamuomba kabisa hicho kitu. So ya Zuchu hapa bwana, mtoto na nini amependeza. Watu wanasema hii mimba pia imempendeza kweli kweli. Ambapo comment za watu hapa anasema kwamba anakaa vizuri mashallah, anakaa vizuri mashallah. Huyu anasema koma, kwani ndio kabeba mimba. Koma, kwani ndio kabeba mimba. Hebu mwacheni mtoto wa watu, kuweni na utu na ubinadamu hata chembe. Huyu anasema kwamba kwani huyu kaongea nini kibaya dadangu mpaka umtukane hivyo? Huyu akaja akasema watu wengine jamani wamechanganyikiwaga kwa sababu kwamba aibu yako naona mimi. By the way huyu amekurupuka. Maana huyu ameandika tu kwamba anakaa vizuri mashallah, yani maana yake kuwa mimba hiyo imempendeza kweli kweli mashallah. Sasa huyu hapa anaitwa Moon, anajiita Umi Thuma, anasema koma, kwani ndo kabeba mimba, kwani ndio kabeba mimba? Hebu mwacheni mtoto wa watu, kuweni na utu na ubinadamu hata chembe. Jamani. Alafu yeye anaandika eti kwani ameandika kwamba kwani ndo kabeba mimba, maana yake ni kuwa Zuchu hii mimba yake ya 4 au ya 5, maana yake kwamba ana uzoefu nazo, au sio? So hapa watu wanamshangaa. Ndio maana huyu hapa anasema sijui hata kasomaje hiyo message jamani do. Huyu anasema kwamba hivi dadangu Umi, are you okay? Huyu anasema Umi, shule ndo shida dadangu. Na kuelewa. Huyu akaja akasema Umi, anasema kwamba jua kali. Nyie jamani msimshangae huyo. Huyu akaja akasema kuwa Umi, shogangu punguza wigi. Punguza wingi wa marejesho, vinaleta makasiriko balaa. Punguza wingi wa marejesho. Huyu akaja akasema jamani, amesema mimba imempendeza. Mashallah, haya matusi ya nini tena bibie? Watu jamani, maisha yanawavuruga. Huyu anasema kwamba timu Zuchu mnatukana watu ahadi kwenye kutakiwa heri. Hebu acheni visirani jamani, mlivyoambukizwa na huyo mtu wenu. Mtu kasifiwa mashallah. Ulifu unajua maana yake hiyo mashallah. Wewe matusi kama sio uzwazwa ni nini? Anasema kazi mnayo nyie. Huyu akaja akasema kwamba haijashtua sana. So hapa nadhani ni timu Wema. Anasema kuwa mimba hiyo ya Zuchu hiyo haijashtua sana. Da, watu wana maneno eti haijashtua sana. Jamani, mlitaka mimba na yenyewe iweje labda. So hapa timu Zuchu amemvaa huyu. Huyu anasema kwamba wewe ukizaliwa, wewe kipindi unazaliwa ulishtua nani? Huyu akaja akasema kwamba haitishi, kwamba hatishi kama wewe, ndio maana hujashtuka. Anasema bado mtaumia sana. Timu Zuchu hapa najua wako moto kweli kweli. Huyu anasema nenda makabrini ukashtuke vizuri. Huyu hapa anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba hujashtuka wewe tu, mitandao yote East Africa washaweka. Anasema kwamba mpaka West Africa huko. Huyo ni Zuchu bwana, upo. Anasema sio Mwajuma ndara ndefu kama wewe. Huyu akaja akasema kuwa kabisa bwana, ya Wema Sepetu itabaki kuwa juu tu. So huyu hapa pia ameungana na huyu aliyedai kuwa mimba hiyo haijashtua. Huyu akaja akasema kwamba unataka kushtue ili iweje? Wewe baba yake au wewe nani yake, una undugu naye? Anasema yani kuna watu jamani mpo kuwakera wenzenu tu. Anasema kwamba unataka ushtuke, wewe wako alimshtua, wewe wako alishtua huyu vipi jamani? Huyu akaja akasema umejaribu dawa za maumivu lakini. Huyu anasema sasa Wema si alikuwa mgumba, we vipi?
Jamani, huyu akaja akasema kwamba na umeshtuka ndio maana umekuja kucomment hapa. Huyu akaja akasema kwamba mbona unateseka sana, unataka ushtuke ili weje? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kuwa wachawi hamkosagi. Huyu anasema sawa, Wema Tanzania tu ndo ilishtuka, lakini huyo East Africa nzima anasema upo, media zote zinamwongelea. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, mtoto wa taifa anakuja jamani, mtoto wa taifa anakuja jamani. Huyu anasema kashakuja tayari. Huyu anasema kashakuja juzi, nimepishana na Diamond Platnumz pale Aga Khan, ni maua tu. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anaenda kwa mtoto wa Ricardo Momo na Alexander Keki. Huyu anasema kwa kweli, kwa sababu kwamba mtoto wa taifa ni wa Wema Sepetu tu, wengine wote wana wazazi wao. Huyu anasema kwa hiyo mtoto wa Wema Sepetu hana wazazi, sio? Huyu akaja akasema bado hamjasema, kwa sababu kwamba huyu ni wa mwezi wa 8 tarehe 2, ndio atazaliwa. So huyu hapa anasema kuwa mtoto wa Zuchu atazaliwa mwezi wa 8 tarehe 2. Ameambiwa na nani? Huyu anasema jamani, punguzeni tui jamani, mchele uko chini. Kwamba punguzeni tui mtie mchele. Okay. Kwa sababu kwamba hapana, ile ya juzi ni ya mtoto wa kaka yake. Huyu akaja akasema watu wanasema mimba kweli huwezi cheza, kwamba watu watasema mimba kweli huwezi kucheza hivyo. So huyu hapa anasema eti watu watasema hiyo ni mimba kweli, kwa sababu mimba kweli haiwezi, huwezi ukacheza hivyo. Huyu anasema ila waja wachelewi. Huyu anasema hatuna muda na drama. Huyu anasema unataka kumaanisha nini wewe? Huyu akaja akasema ni Mzanzibari dada Peptida. So kachangamka huyo. Huyu anasema watu wanaonaga mimba kama ugonjwa, kwa sababu kwamba kwa Zuchu mwili tu unajionyesha kwamba kuna mabadiliko. Huyu anasema mimba ya Diamond Platnumz utacheza tu, maana sio mimba za kushinda juani.